Mwaka mashindano ya kitaifa mchezo wa Kabaddi yataandaliwa Jumatano ijayo katika uwanja wa GSU hapa Ruaraka. Mashindano hayo yatatumiwa kuichagua timu ya taifa itakayoshiriki kwenye mashindano ya Afrika Mashariki yatakayoandaliwa mwezi Aprili mwaka ujao nchini Zanzibar.
Maandalizi yote yamekamilika kabla ya mashindano ya kila mwaka ya Kabaddi yatakayoandaliwa juma lijalo katika uwanja wa GSU Ruaraka. Kufikia sasa, timu tatu zimethibitisha kushiriki: idara ya polisi, Paradiso na TAK. Mashindano hayo yatatumiwa kuichagua timu ya taifa itakayoshiriki kwenye mashindano ya Afrika Mashariki yatakayoandaliwa mwezi Aprili mwaka ujao nchini Zanzibar.
Si tulikam tukachukuliwa mtaani, tukafunzwa, tukacheza na imekuwa ikisaidia mavijana wengi sana. Kama mimi nilivuruta wale vijana tulikuwa tunashinda nao base, wengine tumetulia, wenye hatuko job, tukaambiana ni aje badala ya kukaa hivyo tukama hata tucheze kidogo, tucheze game mpya yenye watu hawaijui sana, at least tuone nini, what can come out of it.
We are happy. We are happy venye tunacheki venye teams zinakaa pamoja, kwa sababu hii mwaka ilikuwa ni kama kuclose mwaka na kukaa pamoja. Tulikuwa tukaa tukiwa teams mingi, lakini unfortunately mazee, kwa sababu ya vitu mingi na ilikuwa too soon, so tungeweza kupanga na hizo teams zingine zikam, tungekuja tungefurika hapa. Yes.
Mashindano ya Afrika Mashariki yatatumiwa kuinua makali timu ya taifa kabla ya mashindano ya bara Afrika yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 23 Julai hadi tarehe 28 mjini Cairo, Misri. Mara ya mwisho timu ya taifa ya wanaume kushiriki mashindano hayo ilinyakua kombe la bara Afrika mjini Dar es Salaam, Tanzania. Wakati huo huo, Kenya itaandaa mashindano ya chipukizi mwezi Disemba mwaka huu. Kenya itaandaa mashindano ya chipukizi mwezi Disemba mwaka ujao. Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.
Na hatimaye.